Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Karibu tena katika The Road to Freedom, Porn and Masturbation Patch. Na hii ni safari ya wiki 6 ambayo tumeanza. Hii ni wiki letu la pili sasa. Mungu ametusaidia kwa kweli, tumesafiri pamoja wiki letu la pili na tunakaribia mwishoni mwishoni huko. Tuko siku yetu ya ni siku yetu ya 13. Kwa tumeenda sana, tumejitahidi kwa msaada wa Bwana, hakika ametusaidia. Hata sasa tunaweza tukakiri waziwazi kwamba yeye ni Ebeneza. Ni wiki 6 za kuweza kumsaidia mtu mmoja ambaye anapitia changamoto ya kunaswa kwenye uteka, kwenye shimo na kwenye changamoto ya kujichua na kutazama picha za utupu. Na ndani ya hizi 6 tunakuwa na masomo, lakini pia tunakuwa na to do list, kuna mambo ya kufanya, assignments na vitu mbalimbali vya kufanya katika siku moja moja na katika wiki nzima, na kwa hivyo tunaweza kusaidika kuweza kutoka jumla. In case kama ndo umekutana na hii video ndo siku yako kwanza unakutana na hii video, kuna video nyingi nyuma, video zisizopungua 12 ambazo kuanzia wiki la kwanza. Hili ni wiki la pili nimesema, siku ya 13. Wiki la kwanza tulikuwa tunaangazia upande wa pornografia na masturbation, lakini tulikuwa tunashughulika nayo kwa upande wa kiroho. Na ile wiki la pili tunashughulika na pornography, lakini mainly kutokea kwenye engo ya namna ambayo pornography inaweza ikaathiri ubongo wako na kufanya kuendelea kuwa mtumwa wa pornografia na masturbation. So ile wiki la pili ndo tunashughulika na upande huu. Na kwa kweli tumeenda vizuri, tumeongea vizuri, tumeenda vizuri. Na leo siku yetu ya Jumamosi, as always tuna assignment ya wiki. Naamini umeshamaliza kitabu, lakini kesi kama hujamaliza maana fanya touch za mwisho mwisho. Assignment yetu ni kwa nini usinaswe kwenye shimo la kujichua na picha za ngono. Imeandikwa na mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka Chaula. Nenda kakisomee kitabu kidogo, lakini kitakupa maarifa mengi sana kwa habari ya pornography na masturbation. And kesi kama ukisoma unaruhusiwa kwenda kurudia, utapata mambo mengine ambayo hukuweza kuyaona for the first touch. Sasa ukimaliza kusoma, leo ni Jumamosi, utaniandikia umejifunza nini, umeelewa nini, ni hatua gani ambazo utazichukua kutoka kwenye kitabu. Na of course unaweza kutuma leo Jumamosi, lakini pia na kesho Jumapili. Kwa leo assignment ambazo tunazo, endelea kusoma kile kitabu cha Dopamine Detox. Dopamine Detox kile cha Meulise. So, kasome kitabu. Kama hujakisoma, kisome. Ni kitabu fulani ambacho kinaelezea generally the concept of dopamine. Vipo vingi vitabu vya dopamine, lakini for the sake of our course and learning, nenda kasome hicho cha Dopamine Detox. Kamalizie kwa sababu tushaanza toka jana. So this week kamalizie. Lakini pia jambo la pili, jifanyie tathmini kwa habari ya ratiba za kiroho ulizoanza kuziishi kuanzia last week. Last week kuna assignment niliwapa kwa habari ya mambo ya kiroho ya kuzingatia. Sasa jikaa chini, jiambie ukweli kama je, unaendelea nayo au ndo ulikuwa excited wiki iliyopita lakini sasa hivi hufanyi chochote. Na kwa maana namaanisha zile ratiba zako za maombi ambayo tulisema uombe kila siku walau mara 2 kwa siku, na kila kipindi kiwe kisipungue nusu saa, angalau kuanzia nusu saa. Je, unafanya hivyo au ndo ushaacha? Ulifanya wiki la kwanza baadaye umeacha. Sasa hivi kwamba mara mwisho kuomba lini ukumbuki. Je, fanya tathmini kwamba unaomba asubuhi ukiamka unaomba. Na sizungumzii kuomba dakika 2 sijui 5, nazungumzia kuomba kuanzia nusu saa kwenda juu. Unapata muda wa kukaa na kumwabudu Mungu na kama muda wa kuomba Mungu nao. Lakini jambo la pili ninamaanisha ratiba za neno kila siku. Tukubaliana walau usome sura 2 kwa siku. Maana kwa wiki huwa unasoma angalau sura 14 na uandike, uwe na mahali pa kuandika siri ambazo unazipata kutokea kwenye kusoma kwako neno. Unafanya hivyo? Maana unasema mimi sielewi kwa nini naanguka kwenye pornography. Sasa kama ufuati maelekezo ambayo tunakwambia, unategemea utarudi tena. Ni kweli tulitoa pepo sawa, lakini baada ya kutoa pepo nyumba haijasafishwa, imesafishwa ni safi, hakuna mtu anayekaa tena mwingine, ndio maana pepo linarudi. Umenielewa? So tunapokuambia soma Biblia, tunakusaidia wewe neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa ni neno. 1:14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama mwana Pekee wa Mungu Baba, maana yake ni Yesu mwenyewe. Kwa ukitoa pepo kama ile wiki ya kwanza tulikuwa tunafukuza mapepo, ukianza kusoma neno, maana yake pepo likija kule kuta ndani kumejaa neno, ndani kumejaa moto. Kusoma neno, kuomba, umeelewana vizuri? Maintain that timetable, maintain that discipline, itakusaidia sana kuweza kutokuanguka. Lakini pia ratiba zako za kufunga kila wiki, tulikubaliana angalau uwe na siku 3 za kufunga. Swala la msingi, last week hizo siku zako 3 ulizichagua? Last week ulifunga? Je, wiki hii umefunga hizo siku 3 ambazo ulizichagua au ndo umepitisha tu, yaani unasema niliwe No, no. Kama kweli umezamilia kutoka, brother, nikitoa maelekezo yaandike na hakikisha unarudia kwamba nimeyapitia. Nje hapo tutakuwa tunacheza. Na nje hapo utaendelea kuanguka tena na unapata madhara. Ulaumu kwamba nao nimeshiriki hadi porn and masturbation na sijavuka. You are not serious. Haiwezekani, na kuhakikishia mtu yoyote ambaye yuko serious kama amefuatia kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya 13. Yaani pepo la pornography lishakufa, akili imeshabadilishwa. So please do what I'm saying na itakusaidia. Lakini pia nilikupa assignment ya kumsikiza mtumishi mmoja wa Mungu kwa siku 30. Hii ni siku ya ngapi mpaka leo? Mnamsikiliza? Na wengine hamkuniambia ni nani mtamsikiliza. Kuna watu wanitafuta, tunamsikiliza mtu fulani, wengine nitamsikiliza wewe, wengine mbona wengine hamjanitafuta kuniambia utamsikiliza nani? Maana yake usikilizi and still unataka Mungu akusaidie kuvuka. It should not be so, haipaswi kuwa hivyo ndugu yangu. Alafu jambo lingine nitaka nikwambie, leo saa 2 usiku mpaka saa 3 tutakutana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya hiki ambacho tumejifunza kwenye hili wiki. Tafadhali usikose, hakikisha unakuwepo na unaweza ukashare kwa watu wengine. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Tukutane kesho Jumapili. Shalom.